Hapa nishabadilisha kodi zingine, maana zile nguo zilikuwa zina jasho. Sasa nimevaa kodi zingine za unyamwezi. Sidhani kama mtoto Kendi leo atatoka. Nitatengeneza plani nyingine kabisa ili nahakikisha asitoke kwenye mikono hii. Nampenda sana yule binti je.
Karibu sana mama.
Asante mwanangu. Mimi nashukuru Mungu nimefika salama. Nilivyoelekezwa, nashukuru Mungu nimefika mpaka nyumbani. Nimeoga, nimebadilisha na nguo. Hakuna tabu mwanangu. Ila kuna swala moja mimi sijalipenda. Kuna yule Manywele yule. Yule Manywele anadharau sana. Mimi binafsi simtaki. Kama mimi nilikubeba kwenye tumbo langu hivi miezi 9 ukakaa humu nikakuzaa, simtaki yule. Aondoke kabisa.
Samahani sana mama, wale wafanyakazi nimekaa nao kwa muda mrefu nao sana, kwa hiyo nitajaribu kuongea nao wakuombe msamaha. Ikishindikana basi nitakusikiliza mama yangu.
Dogo leo ameisha. Yaani leo inabidi nimalizane naye muda huo huo. Yaani leo sileti unyonge na leo sio la huruma. Yaani nataka nipoteze kazi yangu kwa mtoto mdogo kama huyo ananisumbua. Yaani leo biashara yake imeisha.
Sawa mwanangu. Nadhani utalifanyia kazi mwanangu.
Sawa mama, mimi kuna vitu nafanya ndani mara moja, nikimaliza tutakuja kuangalia TV wote mamangu. Wewe endelea kuangalia TV.
Sawa mwanangu.
Vipi kibao, kazi zinaendeleaje?
Yaani Lisa, kazi sasa hivi zinachemka. MK anaendekeza mapenzi. Yaani muda wote hatufanyi kazi. Anawaza mapenzi tu. Yaani kazi kule zinafeli. Tunashindwa kumchukua dogo yule kumpeleka kwa maza.
Yaani huku tunakoelekea tunaenda kumkasirisha madam. Maana Mohamed naye siku hizi yani kwenye kazi yatokea anazingua kinoma.
Sikiza sana nikwambie. Sawa? Wewe Mohamed achana naye. Na mimi na MK na achana naye. Sisi tupige kazi kama kazi, sawa? Ili mradi tusimpoteze madamu. Yaani sisi tufanye kazi kama kazi. Ushanielewa? Bila hivyo tutafeli kila kitu. Mohamed anazingua, MK naye anazingua ajili ya mapenzi. Mapenzi na kazi vitu viwili tofauti. Tutachemka. Hem, tufanyeni kazi, tuacheni masiara. Isha kwa issue asili. Au mnataka kila mtu ajue? Kazi kama kazi.
Tutakuja tutapoteza si kila kitu. Vipi tena? Nani wanapiga tena sasa hivi?
Yes madam.
MK amenipigia Amesema yule kijana ameshapatikana.
Eh?
Kwa hiyo nawakuombeni muende sehemu husika ili mkafanye hiyo kazi kwa pamoja. Kumbukeni, siri ndiyo kila kitu muhimu baina yetu.
Sawa madam, umeeleweka.
Haraka fanyeni hivyo.
Safuna kuchelewa. Kuna muda tunafanya makosa ambao hawezi yakarekebishika. Nilidhani penzi ni rahisi, kumbe linaumiza bila mipaka. One mistake imenifanya ninge kwenye mateso mengi. Kila nikifikiria machozi yananitoka mengi.
Taima, hivi unakosa kabisa amani kisa yule muuza makopo?
Hivi Shasha, ulishawahi kupenda wewe? Unajua maumivu ya mapenzi? Au unaongea tu kwa sababu mdomo wa kuongelea unao?
Dada yangu, yaani maisha yetu kwa jinsi yalivyokuwa magumu, na ukizingatia hatuna mtu yeyote wa kutushika mkono, lakini wewe unaenda kumpenda muuza makopo kweli? Hivi una akili kweli wewe?
Sikiliza nikwambie, awe muuza makopo awe anafanya kazi gani, mimi ndo nimeshampenda yeye.
Yaani dadangu unanisikitisha sana kwa jinsi ulivyokuwa mrembo, yaani na yule mtu hamwendani hata kidogo, yaani sio hadhi yako kabisa, yaani hastahili kuwa na wewe. Yaani wewe ni mrembo sana dada yangu, na kushangaa tu kumpenda yule muuza makopo, sijui umependa kitu gani? Hana mbele wala nyuma, hana chochote. Hivi anakupa msaada gani yule?
Usichokijua Shasha mdogo wangu, mapenzi hayachagui kazi. Sawa? Kwa haijalishi anafanya kazi gani, mimi moyo wangu ndo nimeshampenda. Sijui umenielewa? Halafu we bado mtoto sana. Subiri ukue, utajua nini kinachonikumba sasa hivi dada yako, sawa?
Maziko mbele, punguzeni kelele, hapa kuna mkema mafashion mtu badi.
Pole ndugu yangu, lakini hata kama unao mawazo yako, mimi njaa inaniuma mwenzio, na leo ukizingatia ni zamu yako ya kupika. Kwa hivyo ingia jikoni dada, kapike.
Na ulivyo adabu hauna. Yaani unampangia zamu dada yako. Sawa, nitapika.
Okay, mimi nipo ndani.
Mareta, hii haijaisha mpaka iishe. Kwa nini nisiwe mimi? Kwa nini awe Chau? Nitapambana mpaka nihakikishe unakuwa wangu. Haijalishi nitakusubiri kwa muda gani. Nipo tayari kukusubiri.
Ni maamuzi magumu. Kuna muda tunafanya makosa ambao hawezi yakarekebishika. Nilidhani penzi ni rahisi, kumbe linaumiza bila mipaka. One mistake imenifanya ninge kwenye mateso mengi. Kila nikifikiria machozi yananitoka mengi. Huu ni mama mkwe, moyo wangu unatetemeka.
Nikisema ukweli nahisi atanichukia milele kabisa. Nabaki kimya, lakini ndani naungua. Mapenzi yangu yamegeuka kuwa adabu ya dunia. Oh, kuna muda
Dada mzuri. Mambo?
Poa.
Sema mashallah, sauti nyororo, dada mrembo. Imekuwa bahati siku ya leo. Bosi hayupo. Tutaenda wapi? Nachagua wapi? Maana kuna gari hapo kitaka tunaendesha, tunaenda mitaa yote tunayojua. Leo imekuwa bahati, bosi hayupo siaje.
Hapana kakaangu. Mimi sikuja hapa kwa nia hiyo. Nimekuja hapa namuulizia.
Unamuulizia nani? Nani tena? Na mimi nitapata wapi bahati jamani? Ukaja hapa nikajua nimekupata kalembo siku ya leo. Unamuuliza nani tena? Ah, ni mimi, ni mimi. Ah, unatafuta kazi wewe. Wewe unatafuta kazi. Hapa kazi hakuna dada. Hapa kazi hakuna hapa. Labda ukatafute sehemu zingine, sio hapa. Mimi nikajua umekuja kwa lengo langu. Basi kama ni kazi ondoka. Kazi hapa hakuna.
Nisikilize basi hata niongee.
Nini nikusikilize nini? Mwenyewe sitaki kutoka hapa, wewe utapataje nafasi? Kazi hakuna, zimejaa. Labda nikwambie. Au nataka kushika lungu. Nataka kushika lungu. Kazi hakuna dada, kazi hakuna hapa. Hakuna. Na sasa hivi tumeongezeka wale watu hawa. Watu wawili. Wewe utapata nao wapi nafasi? Hakuna kazi, hakuna, hakuna. Hapa ni mimi tu. Hakuna kazi, hakuna. Ondoka, ondoka, ondoka. Ondoka, nikafikiri unakuja kunitafuta hata mimi. Ah, ondoka, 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 nitapiga lungu samani, nitapiga lungu da.
Sina nguvu kwa sasa, maisha yamenipinda pinda.
Ni siku ya pili sasa sijapata taarifa yote kuhusu boss. Una taarifa gani?
Oh, okay, jana nilienda ofisini kwa madam, ila maelekezo aliyonielekeza ni kwamba jana bosi alikuwa busy sana, hivyo leo tutaweza kuwa naye kazini.
Ndio. Unajua kuna vitu vinafeli kwa sababu kuna final document ni lazima asaini yeye ili vitu viende. Kwa hiyo kiofisi tuna delay sana. Sasa hii sijui unafikiriaje?
Ah, mimi hapa nilikuwa naona wewe, kwa nini usingeenda nyumbani kwake ili tujue nini kinaendelea, maana sio kawaida.
Binti, ni vizuri nimekutana na wewe. Sasa nisikize kwa makini, sitaki kazi yangu iharibike. Naomba tia saini katika hizi fomu kama uthibitisho una mimba.
Sawa, ilo wazo ni zuri. Mimi nitaenda nyumbani kwake ili niweze kujua, maana siku mbili sio kawaida, nini kinachoendelea. Sawa?
Oh, okay, itakuwa ni vizuri kwa sababu taarifa zote utaniletea mimi.
Basi ni vizuri sana, lakini sasa angalizo Chichi, na kujua vizuri kuhusu mademo ofisini, kuhusu mademo ofisini na kujua.
Hapana, hapana, hapana bana, usiwe na wasiwasi na mimi. Mimi niko sawa.
Haya, nakujua, lakini nakujua.
Usijali, usijali.
Nadhani tumeelewana.
Kwa sasa, kwa hiyo jeuri yako kitakuja kutokea, naomba usije kanitafuta.
Nimeshakwambia siwezi kutia saini. Unachong'ang'ania kitu gani? Nenda kwa huyo bosi wako ambaye amekutuma ili uniletee hizo karatasi kutia saini. Kamwambie kuwa Chau amegoma kutia saini kwenye hizo karatasi. Alafu na kingine, jali mipaka ya kazi yako, usije ukaona watu wabaya. Namaanisha taaluma yako haifanani na muuza vitumbua, kiasi kwamba unaweza kusimamisha mteja kokote ili kumhudumia.
Sina nguvu kwa sasa, maisha yamenipinda pinda.
Huyu mbona kama ni yule binti? Ina maana bado ananikumbuka? Hii inawezekana vipi? Anyway, ngoja nimsikilize, inawezekana asinikumbuke kabisa. Habari yako binti?
Salama. Samahani, kuna kitu nilikuwa nahitaji nikuombe.
Kitu gani?
Jua limeshakuchwa sasa na tumbo langu halina kitu. Nilikuwa naomba unisaidie angalau 1000 ili nikapate kuingiza chochote kile tumboni.
Kutokana na shida yako binti, nitakusaidia hiyo 10,000. Ingine utafanya nauli, ingine ndo utakula kwa chakula. Na ili eneo kwako sio salama. Fanya uende nyumbani. Sawa?
Asante sana. Hakika wewe ni mkarimu sana, ila
Ehe.
namaanisha kuwa Mungu akuongezee pale ulipotoa.
Ah, usijali, amina, amina. Si ndo kazi yetu madokta, usijali. Kusaidia watu ni jambo la kawaida tu.
One mistake imenifanya ninge kwenye mateso mengi. Kila nikifikiria machozi yananitoka mengi.
Halo. Hey, mwanangu nimefika.
Huu ni mama mkwe, moyo wangu unatetemeka.
Ni tajiri Doli. Nimefika hapa dada yako kumbe ni tajiri.
Nikisema ukweli nahisi atanichukia milele kabisa.
Kweli bwana ni tajiri. Doli ni tajiri mwanangu, ana nyumba kubwa mno.
Nabaki kimya, lakini ndani naungua.
Kuna magari, nyumba ni kubwa sana.
Mapenzi yangu yamegeuka kuwa adhabu ya dunia.
Hey!
Oh, kuna muda tunafanya makosa.
Kwa kweli. Nitakupigia baadaye mwanangu. Haya, sawa sawa. Haya. Mwanangu tajiri.